Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Konde Boy, tuko na Harmonize pamoja na wachezaji wa klabu ya Yanga. Tunafahamu Harmonize ni shabiki kindakindaki wa Yanga na yeye anasema kwamba yeye ushabiki wake ameweza kurithishwa kutoka kwa mzee wake, na mzungumzia babake mzazi. Yeye ni Yanga dam dam. Kwa hiyo kijana pia akaamua kwenda Yanga. Naona sasa hivi mashabiki wa Yanga, wasanii karibia wote wakubwa wapo Yanga. Namzungumzia Diamond Platnumz yupo Yanga, Alikiba Yanga, Harmonize yupo Yanga, lakini vile vile kina Marioo wapo Yanga, Jay Melody Yanga, Dulla Makabila, yani karibia wasanii wengi wakubwa wapo klabu ya Yanga wakishabikia kule. Sasa Harmonize siku ya jana alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo jukwani na alikuwa akifuatilia mpira kwa ukaribu kabisa akienjoy football kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa ndoto yake ni kuja kucheza, kuja kuwa mchezaji wa mpira, lakini ndio hivyo mambo yakawa yamebadilika, akaamua kuhamia kwenye mziki kama yeye mwenyewe alivyotuambia historia yake ya maisha kwamba ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Kwa Harmonize ni mpenzi wa mpira, anashabikia sana, anapenda mno. Na siku ya jana aliweza kuachia ngoma yake ambayo ni remix, ameloa remix, ameimba, amegeuza na kuwa sasa hivi anaimbia Yanga, Makolo ameloa, akimaanisha Simba wameloa, vitu kama hivyo. Mpira sasa hivi unapata mashabiki wengi day after day, kwa sababu pia watu wakubwa wameshaingia kwenye mpira, wasanii wakubwa wanajaribu kuzungumzia mambo ya mpira. That's why mpira wetu unazidi kukua day after day. Harmonize bana aliweza kuingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji wa Yanga. Aliingia mle akaanza kuvaibika nao sana, wakaenjoy, wakafurahia, na kama amembeba hapa Mdasili amembeba juu, jamaa unajua mtu wa gym gym, kwa kama amembeba kwa juu na akawa anaimba nao wa Makolo wameloa. Mtu angalia kwanza video na vibe la Harmonize akiwa na wachezaji wa Yanga. Acha tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya video kwa imepostiwa na Konde Boy kwenye page yake ya Instagram.
Ameloa, amenyeshewa na mvua. Ameloa, amenyeshewa na mvua. Jambo wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Jambo wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Ameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Ameloa, wameloa,
Kama kuangalia huyu akaja akisema kwamba Harmonize akisema kwamba hii ndo Yanga aliyonirithisha mzee Konde. Wananchi mwageni makopa ya kijani na njano. Wanasema Yanga ongela sana, msisahau kupitia kwenye akaunti yangu. Unasema kwamba Konde Boy ukaamua tu utafute kiki ya kuingia hadi ndani. Jamani, unapenda sifa wewe mwanaume. Kwamba Harmonize bana amepenya penya mpaka akabahatisha kuingia kwenye dressing room ya hawa wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo yeye anakuambia hii ndo Yanga ambayo yeye aliweza kurithishwa na babake mzazi. Ni chama la wana, akienjoy mpira mzuri, anafurahia kweli kweli. Wasema kwamba Young African jamani, ni timu yetu sisi, naipenda sana. Wasema Konde Boy, haujui kutuangusha wewe mzee baba, tunakupenda sana. Sisi ndo Yanga wenyewe. Lakini wasema kwamba kumbuka Harmonize, kuonyesha utimu au na mambo ya mpira mpira unakosea sana, kwa sababu inasababisha mwisho wa siku sisi mashabiki wa Simba tukuchukie. Nyewe wasanii mngekuwa mnavunga tu kwenye masuala ya mpira. Okay, haya mambo pia shehe kuongea Roma Mkatoliki kipindi cha kampeni. Walikuwa wasanii wanaonekana wana support chama tawala CCM, na yeye akasema kwamba jamani, kumbukeni, sio kila mashabiki zenu ni wa Chama cha Mapinduzi, wengine ni wa vyama pinzani. Kwa hiyo mnapokuja kuonyesha utimu, nyie mpo kwenye chama tawala, halafu Mungu si Asumani, chama pinzani kikapita, maana yake nyinyi mtakuwa kwenye wakati mgumu sana. Leo hii Harmonize pia anamwambia hivyo kwamba wewe ni shabiki, wewe ni msanii, una mashabiki ambao ni wa Simba, wa Azam, Ihefu, nini hivyo, kila clubs wanakushabikia.
Lazima kidogo ujue kubalance shobo na sio kuwa unatukana unaanza kutukana makolo wameloa, maanake unajitafutia unatengeneza utimu. Kuna mashabiki wengine watakuchukia kwa sababu ya mambo kama hayo ya utimu timu. Wasema Yanga Casablanca ni ya moto sana. Wasema kwamba jamani, Harmonize kumbe na wewe ni Yanga. No matter what, mbele kwa mbele daima, lakini nyuma ni mwiko. Wasema iko bie, iko bie, iko bie kabisa Yanga, sisi ni moto. Wasema kwamba ndio maana mkawekewa na mwiko nyuma. Wasema kwamba woyo na bado kazi wanayo kesho. Wasema kwamba I'm looking for black wife, text me now. Tarehe 21 pia Azam wanakipiga na Simba na maisha siku ya kesho. Wasema mzee wa kiki umepita humo humo, umetembea mpaka kwa wachezaji. Tunajua wewe ndo mambo zako hizi, unataka kutrend sana kila kukicha. Wasema kwamba oyo mambo ni moto, hili timu litaniua mimi kwa furaha yao yao. Mambo ni moto. Wasema kwamba ko ameloa, si ndio? Makolo wameloa. Ongeleni sana watani, ongeleni sana kwa kupiga mwingi. Wanasema kwamba Harmonize na kielele kweli, umefikafikaje mpaka umo ndani? Aisee, watu mnapenda kiki. Nasema da, wameloa, umenyeshewa na mvua. Wanasema kwamba makolo wameloa, nashangilia leo, ila siku na sisi tukinyeshewa na mvua sijui tutajificha wapi jamani. Tutaimbiwa na sisi kama hatuna akili. Wasema one love, nampenda sana Harmonize kwa sababu yupo Yanga. Wasema yote yatapita tu, yatapita. Jipe moyo. Huyu anasema kwamba kama movie fulani hivi, sio wewe tu hapo Konde, tayari vitu ni vingi pamoja sana wananchi. Tunawapendeni sana pamoja na Konde Boy wetu. I really appreciate you nigga. Wanasema kwamba da kaka Yanga wanakuheshimu sana. Anasema hivi Harmonize, I'm single come with Wanasema Harmonize I'm single come with me please. Niko single kama wewe, njoo basi kwangu. Sasa mbona Baba Levo hajaongea chochote? Wanasema kwamba Konde Boy umetisha, watani wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua, hali ni mbaya kwa upande wao kwa sasa. Wanasema single boy pumbavu sana. Wasema Young African forever, gonga like tujuane. Wasema mimi mwenyewe mzee Kenenge aliniambia Yanga ya kushangilia ndo hii, sio ile ya kapu. Mambo ni moto kwelikweli. Waweza kwamba Konde Boy naona umeamua kurudi kwenye Uyanga sasa. Mungu awe nanyi mfike mbali na mbio zenu za vijiti. Waweza kwamba tuongeze morali tujitume zaidi. Yanga Yanga Yanga. Hivi Yanga sasa si kama ya zamani tu, imekuwa kama vile Manchester United inaupiga mwingi sana hadi sio poa. Wanasema kwamba good for nothing, ninachokijua hamwezi kuvuka katika hili kundi. Wanasema kwamba songi la moto sana hili. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho karibuni. Wanasema kwamba mwananchi vimba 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 baba vimba, tuko pamoja mimi na wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani wewe, comment yako hapo chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na kila makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.